Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Anaitwa Paskali Maziku. Tunaendelea na zoezi letu kupata walau kuchota busara za wazee. Nitaomba tena ujitambulishe, halafu kuna mambo kadhaa tutaendelea kuweza kumjuza mtazamaji wa video hii. Mimi kama mratibu pia wa masuala ya familia, utume wa familia kupitia Nyumba Aminifu, nimesema naitwa Paskali Maziku. Karibu baba.
Asante mtangazaji. Naitwa Padri Simon Adrian Swaga, padri wa Jimbo Katoliki la Dodoma.
Asante baba. Katika interview, mahojiano walau yaliyopita, tumeweza kuona walau swala la miito, tukaona changamoto ambazo sasa vijana wanazipata, lakini sasa wewe ni kati ya mapadri wenye umri mkubwa katika utume huu. Miaka 40 sio mchezo. Manake ulisema mwaka 1980 daraja takatifu la upadri, na sasa ni miaka 40 tukiwa tunaongea leo ni tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Ni umri wa kutosha. Changamoto gani unaziona zipo kwa wanafamilia? Kwa sababu ni lazima katika hilo, maana tunasema maisha yetu wanandoa yamekuwa pengine ni sababu ya kugandamiza miito, mifano yetu mibaya, magomvi katika familia zetu, pengine baba na mama waelewani, wengine wametengana. Hizi changamoto ambazo wanafamilia wanazo, kwanza zipi unaziona ni kubwa katika familia mbalimbali, na katika hizo zipi unaziona ndo zinaongoza kudidimiza miito ya vijana? Karibu baba.
Asante. Changamoto ni nyingi, mojawapo ni uchumi. Nyingine kama nilivyosema katika maisha ya familia, wengine inawezekana waliingia katika wito huo bila wito wao maalum, na shida walizamia kabisa.
Walizamia miito, walikuwa hawaja.
Maana tunaona matatizo mengi yanakuja kanisani, kwenye mabaraza yetu, usuluhishi. Basi watu wanafunga ndoa kwa sherehe kubwa kabisa, baada ya muda mfupi nasikia anasema, padri, haiwezekani, ningejua nisingefunga ndoa hii. Sasa hayo yote yapo yanatukabili. Lakini changamoto nyingine kutokana na mabadiliko basi ya maendeleo ya mambo ya uchumi, watu wanakosa muda wa kusali. Familia nyingi hazisali. Hata tukienda kwenye jumuiya ndogo ndogo tunakuta jumuiya ndogo ndogo wengine wameshabadilisha hata jina, ni akina mama na watoto, wa baba hawaonekani, ambao ndio nguzo ya familia. Kwa kweli hili ni tatizo kubwa sana, tatizo kubwa sana. Basi tuombe tu Mungu azidi kuwaimarisha viongozi wa kanisa na wadau wote wa katekesi, wasivunjike moyo, tuendelee kutoa katekesi katika familia, hasa juu ya imani, sala. Hakika tukifaulu, familia ziwe kweli msingi wa imani na kitalu cha mito, ikiwa ndio kanisa ndogo, familia wakisali, baba na mama na watoto, hakika imani itasonga mbele na watoto watapata tumito ya kutosha.
Hili lina ukweli gani? Wanasema walau ndoa za wale wazee wetu zile za miaka ya nyuma zilikuwa zinadumu zaidi kuliko za sasa, kwamba hizi za vijana sasa hivi zimekuwa kweli kweli za mwendo kasi. Yani hata kuachana hawaoni shida. Sasa ni wapi tunakosea? Hizi ndoa za vijana leo hii na zile za wazee. Za wazee walikuwa wanaandaliwaje kiasi kwamba wanaona ule umuhimu na kuthamini hiyo sakramenti ya ndoa? Na sasa tunakosea wapi ambapo vijana wanaweza kaingia kweli sherehe ni kubwa, lakini bado wakakaa muda mfupi, halafu hawaoni tena thamani ya hiyo sakramenti?
Ni kweli Zamani watu walithamini uhai, na kwa kweli zamani, hasa katika mila zetu, walikuwa wanasimamisha ndoa ni wazazi pande zote mbili, na hata uchumba ulikuwa unafanyika, wazazi wanaongea na wazazi, wanapanga watoto wao wanaoana, na walikuwa wanadumu. Mila na desturi na jamii ilikuwa na nguvu sana. Sasa hivi kutokana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia, ile mila zinaanza kupotea, zinakosa nguvu, watu wanaelekea tu ni matandao, ni usasa, ni usasa, lakini tunasahau msingi. Ndio sababu nimesema hata katika maandalizi ya ndoa, vijana wanakutana au kwenye disco au kwenye makongamano, basi hawachukui muda wa kujitafiti na kuangalia, kujua familia. Kuna wengine wanafunga hata ndoa hata hajajua familia ya mwenzake wa ndoa. Kweli hii inakuwa tatizo. Halafu ukiwazuia kufunga ndoa wazazi wa upande mmoja, iwe na wa kiume au kike, mtoto anatishia hata kusema mimi nisipofunga ndoa mimi nitajiua. Kwa hiyo wanaachia vitu kama hivyo, wanakubali wazazi kwa shingo upande, na matokeo ni kweli watu wanafunga ndoa vizuri kwa gharama, matokeo ni hayo.
Na Kwa maandalizi yamekuwa ni hafifu, lakini pia vijana kule kuthamini kwamba hii ni sakramenti kumekuwa, yani, inakuwa kama ni mahusiano tu ya kawaida ya mwanaume na mwanamke wanaishi pamoja, japo wamefunga ndoa kanisani, lakini ile undani wa ile sakramenti ili wakaiishi, wajue kwamba inawapatia pia neema na hizo baraka, lakini kama hawajui huo umuhimu, basi wakikorofishana kidogo wanaachana.
Kama nilivyosema, ni kweli kama mtoto hakupata malezi ya dini katika familia, akienda shule nako hakupata katekesi ya kutosha, anapata katekesi au mafundisho ya ndoa mara nyingine wiki moja, siku tatu, kwa sababu ya majukumu. Nasema anafanya kazi mahali, anapewa wiki moja maandalizi ya ndoa, hajapokea labda kipaimara tangu alipobatizwa tu basi mpaka amemaliza shule, wengine chuo, wengine tunabatiza hata kwenye sekondari, huko vyuo vikuu hawajapata kipaimara.
Ndiyo.
Sasa mtu kama huyo anatoka pale anaenda mafundisho ya ndoa wiki moja, siku ngapi, anakuwa hakuiva kweli. Anajua kujisomea, anasoma sakramenti ya ndoa ni nini, ubatizo, kipaimara ni nini, basi. Lakini akishakumaliza haikai tena ndani, basi anaendelea na maisha yake ya kawaida. Matokeo kukutana na misukosuko hiyo ya ndoa kiimani, kwa kweli hana msingi, inaishia kweli.
Basi ni tatizo kwa kweli, ni kubwa, ni kubwa ambapo imani maanake haya, bila imani tena, imani ikiwa nyepesi nyepesi, na haya mambo ya kanisa, mambo ya sala, mambo hayo sasa yeye kama hayajui vizuri, ina maana anaweza akarudi tu kule alikotoka, akabaki mwepesi na asithamini tena hata hiyo sakramenti kama ni zawadi ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe anawapatia ili wawe washirika wa kuanzisha kanisa la nyumbani.
Kweli ni kweli.
Sasa
Hebu fikiria kwa mfano katika dunia ya leo ambayo iko kiganjani tu, mambo yanayotokea katika ulimwengu huu, watu hawathamini uhai tena.
ndio.
Naona jinsi watu wanatoa mimba kama mchezo tu, na mataifa mengine wameshahalalisha. Haya yote ni makwazo kwa kweli.
Ndio.
Vijana wasipoiva katika imani wakaweka msingi kwamba kweli uhai ni zawadi ya Mungu, uhai ni mali ya Mungu, itakuwa vigumu sana kuthamini ndoa takatifu.
Ndoa takatifu.
Ndio
Okay, basi kwa leo tutaishia hapo, lakini tutafanya tena kipindi kingine tuweze kuona sasa kwamba tumeona haya mapungufu, lakini hawa vijana bado wapo, familia bado zipo, watoto wanazidi kuzaliwa. Sasa haya mapungufu kinaweza kikafanyika nini ili tuondoke kwenye hayo mapungufu, kwa sababu yatazidi kuwa makubwa. Kama mtoto asipolelewa vizuri, ina maana na yeye atakuja kushindwa kulea familia yake vizuri, ina maana huko huko hata miito haitakuwa imara, yani hicho. Sasa leo tuishie hapa, lakini kipindi hiki kinachokuja nitakuomba baba utuelezee hapo sasa kwamba wewe unavyoona katika hii miaka yako 40 ya upadre, Kuna haja ya kuwa na misingi madhubuti, mafundisho madhubuti, ili walau tuzifananishe fananishe na yale mafundisho walikuwa wanayapata kule nyuma, vijana wazazi wetu wale wa kule nyuma, lakini hasa katika mfumo wa Kanisa Katoliki. Basi ninakushukuru sana baba, nikutakie utume mwema.
Asante na wewe, kazi njema ya kuinjilisha.
Asante sana.